Aito, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Naomba wale wako na viti tuketi, wale wako na viti tuketi. Hey. Mawingo hoye. Kipipiri hoye. Nyandarua hoye. Andũ aitũ mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mwĩ okuo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hey, naona leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Leo kama vile wale wameongea wamesema, sisi hatuja kuja mambo mengi hapa. Sisi hatuja kuja siasa. Tumekuja hapa kwa sababu kuna kazi ambayo inapaswa tufanye. Na mnakumbuka wakati wa kampeni, sisi ambao tulikuwa tuna upande wetu ambao sasa tuko kwa serikali, tulikuwa tunawaomba kwa unyenyekevu mtupatie viti, tukue ma MCA, tukue ma MPs, tukue ma governor, tukue ma senator, tukue ma women rep, hata rais tupate. Na tukasema hivi, tukasema mkituchagua tutafanya juhudi, kwanza kabisa juhudi ya kujaribu kufufua uchumi ili wananchi wasiumie sana. Nema kana tema, neguo kana teguo. Ya pili tukasema ya kwamba mkituchagua tutajaribu kuinua watu wote wa Kenya, lakini sana sana wale ambao ni watu wako katika hali ya chini ya kiuchumi, watu wa bodaboda, mama mboga, wanabiashara wadogo wadogo, wachuuzi. Ni kweli ama si kweli? Tulisema hatukusema? Tulisema hatukusema? Leo niko hapa na nataka watu ya Nyandarua, watu wa Kipipiri, muniambie kama mnatukaribisha hapa ama mutaki tukuje hapa. Mnatukaribisha hapa? Kwanza kabisa, mnajua wakati Rais Ruto amechukua usukani kulikuwa na matatizo mengi ya uchumi kwa sababu ya ule ugonjwa wa COVID-19. Lakini kwa sasa baada ya miaka miwili hivi tumeanza kuona dalili kidogo, uchumi umeanza kuimarika. Ile dawa ambayo imetumika kwanza kabisa 2022 mbolea ilikuwa 7,000, leo ni 2,500. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hapa sisi watu hapa Central, sisi ni wakulima, sisi ni wanabiashara. Kweli si kweli? Sisi ni wakulima na wanabiashara. Ndio tumesema ya kwamba watu, biashara yetu na kilimo hapa yetu Central, mambo ya kahawa, majani chai na kilimo ile ingine, tujaribu kuinua bei ya bidhaa ili kuhakikisha kwamba mkulima anaweka pesa mfukoni. Vile vile, naomba tusikizane. Vile vile mnajua ya kwamba 2022 pakiti moja ya kilo 2 ya unga wa ugali ilikuwa 230, 240, 250. Tumeng'ang'ana na hiyo bei, imeteremuka kidogo, hata kama haijafika mahali tungetaka ifike. Sasa iko 140, 150 hapo, ingine imeanza kusonga ikielekea 160, lakini tunataka kuiteremusha iteremuke kabisa ikuje 100.
Chini ya 100. Kwa sababu bei ya unga ya ugali ikiwa juu, mwenye kuumia sio tajiri, mwenye kuumia sio mtu ako na pesa, mwenye kuumia ni mwananchi mdogo. Si namna hiyo watu wetu? Si ni hivyo? Mimi nataka niseme vile vile, wanabiashara wadogo wadogo, si tumesema hii dunia yetu ya Central sisi ni wanabiashara wa mama mboga, watu ya bodaboda, wachuuzi wa biashara ndogo ndogo, wengi walikuwa wanauzia mali yao kando kando na barabara, wanapigwa na jua, wanapigwa na vumbi, wanapigwa na mvua. Ndio tumeanzisha mradi Kenya nzima wa kujenga masoko, na hapa Nyandarua tuko na masoko tunajenga kule Kinangopu, tuna masoko tunajenga kule Ndaragwa, kule Ojororok, kule Ol Kalou, hapa Kipipiri. Tunajua soko ya Wanjohi imeanza kujengwa, na soko ya pili ambayo tunataka kuanza hapa ilipata matatizo ya tenda kidogo. Tumesema tenda irudiwe, lazima tujenge soko yetu ya Mawingu. Kwa hivyo mimi nitarudi hapa baada ya mwezi moja ama miezi miwili, tuanzishe kujenga soko yetu ya Mawingu, soko nzuri, ili akina mama wetu waache kuuzia kwa mvua, kwa jua, kwa vumbi, wapate soko mzuri, iko na mahali pazuri, mahali ya kunyonyeshea watoto wadogo kwa akina mama, iko na ICT hub, iko na mahali vijana watapata kompyuta ya kufanyia biashara yao kupitia mtandao. Sio ndio kazi mlitupatia? Ni wera si wera? Si wera si wera? Leo hii vile nimefika hapa leo, niko hapa leo kwa sababu tunataka tuweke nguvu wanabiashara wadogo wadogo, watu wa bodaboda, akina mama mboga, sako ndogo ndogo. Na vile huyo mzee ameongea hapa, amesema mimi nataka watu wa bodaboda, wachuuzi wadogo wadogo na kina mama mboga, mufanye sako zenu, muanze kuweka rasilimali pamoja, kukopeshana, ili mkikopa mnalipa, mnapata faida, mupeleke watoto wenu shule, muinue hali yenu ya maisha. Tuendelee na hiyo kazi, tuendelee na hiyo kazi, tuendelee na wera, tuendelee na wera. Wangapi wanasema tuendelee na wera? Kwa hivyo siku ya leo hatutoki hapa bila kuwapatia watu ya bodaboda, mama mboga, watu ambao ni wachuuzi biashara ndogo ndogo, tutawaachia pesa ya kuanzisha sako zenu. Tumefanya vizuri, tuendelee na hiyo kazi, tuendelee na hiyo kazi. Mimi naona kuna wengine wanaona kama ni kazi kidogo. Wacha niwaambie, kwa hao ambao ni watu wa chini, kupata capital ama kupata pesa ya kuendeleza biashara yao ni kitu muhimu sana. Kwa watu ambao wako na pesa wanaona ni kazi kidogo, lakini kwetu hiyo ndio tunaita bottom up. Hiyo tunaita what? Tunaita bottom, tunaita bottom, tunaita bottom. Tuendelee na hiyo kazi, tupige wera, tupige wera tukiwa na Rais William Ruto. Vile vile mnajua barabara zetu zilikuwa mahapa kwa sababu uchumi haukuwa mzuri. Si iko barabara yetu hapa ya kutoka Geita Kwenda Ndunyu-Njeru ilikwama, haikukwama? Ilikwama, haikukwama? Si ilikwama kwa sababu uchumi uliharibika. Na mimi nawashukuru kwa sababu nyinyi mmekuwa wavumilivu. Niko hapa kama naibu rais wa Kenya kuwatangazia kwamba tumepata pesa ya kufufua barabara yetu na barabara itajengwa. Nataka kuwatangazia barabara yetu Geita Ndunyu-Njeru itajengwa na itakamilika kabla ya uchaguzi ujao. Si namna hiyo? Na mkiniangalia hivi, mimi sio mtu wa kuongea mambo ovyo ovyo. Mimi nakaa mtu ya kuongea mambo ovyo ovyo?